Acha 40, 42.
42.
So that means in 2008 ilikuwa ni 42, 2012 ni 42, 2016 ni 42.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu utafiti unasema in terms of total medal won, the most recent Summer Olympics 2008, 2012 and 2016 have been Kenya's most successfully producing 42 medals between them.
Mm. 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 Mm.
Ina maana katika kila awamu hapo mwaka 2008, 2012 na 2016.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo utafiti huo unafanzwa, ukisikia dawa imevutwa ama sindano kwanza imewekwa kwenye bomba imeshadungwa, alafu sindano ile dawa imevutwa ndani ya bomba, jua utafiti umekamilika hapo.
Mm. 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 Ndio, ndio. Mm. Mm. Umekamilika huo.
Na kwa sasa tunafanya utafiti kupata jibwa ambalo litakuwa linanuka nuka ufisadi.
Mm. Inanuka ofisi kabisa kabisa, yaani laingia hapo town CBD hapo. Eh, huyu ana ufisadi, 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 ufisadi huyu.
Ufisadi. Da, na tukipata hilo jibwa.
Mwanangu, no, no. Ingekuwaje? Ingekuwaje?
Ai, ai, ai.
Eh? Eh.
Msikilizaji, aya we nyuki sitaje bwana.
Ama nyuki. Eh, nyuki. Eh. Yaani nyuki walikuwa watia mizinga hapo ndani ya bungeni hapo.
Msikilizaji, katika mada ya leo ni kwamba wabunge ni kana kwamba hawakupata funzo lolote kutokana na maandamano yale ya Gen Z, na walikuwa wale vijana wanasema kwamba bunge limekuwa rubber stamp.
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Bunge limekuwa ni chombo, si asasi tena, kwa sababu taka ujue kisheria bunge ni asasi katika asasi za serikali, kwa sababu katika zile three arms of government bunge ni mojawapo katika zile.
Mm. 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 Ndio. Naam.
Kwa hivyo hapa sasa wanasema kwamba wao waliona kwamba bunge linatumika vibaya, ndio maana mpaka wakagoma, mpaka wakaapa kwamba tutalivamia na wakaingia na wabunge wakakimbia.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye usaili wa hivi juzi kuhusu baraza la mawaziri naona
Mm. Mm. Matakwa ya wananchi pia vile vile hayakusikika.
they are back into their actions and business as usual.
Naam. Mm. As usual. Mm. Yeah.
Kwa hivyo ndio tunauliza, je, unahisi kuna funzo lolani wabunge wetu wamebadilika? Na je, hili baraza la mawaziri ambalo la tayari lipo limeshakula kiapo na limeanza kazi, je, wewe umeridhishwa nalo kikamilifu?
Mm.
Iwepo ndio, kipi kilichokuridhisha? Na iwepo ni la, kipi ambacho hakijakuridhisha katika uteuzi ule, ukizingatia kwamba taarifa inasema kwamba maoni 1,300 yote yalipelekwa yakawasilishwa kwa wakati ufaao, lakini yakazingatiwa na kutilia maanani 187, na hayo yote yalikuwa yanaunga mkono ule uteuzi.
Mm. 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 Na kuomba kitu kimoja kwa heshima yangu tu ndugu yangu Aboud, na pia kwa msikilizaji.
Naam.
Uongozi ni nini? Uongozi ni ule kwamba unasikiza wananchi waliokupatia nafasi ya kukaa hapo kwenye uongozi, unaelewa?
Ndio.
Halafu pili, kuwasikiza zaidi wanachokisema na wanachokitaka.
Ndio.
Na kuomba tu kwa heshima yangu, naomba lakini, na pia kwa yule msikilizaji, samahani, huenda labda pengine nitakuwa nimekwaza kidogo, lakini nakumbuka vile uongozi uliokuwa wa John Pombe Magufuli ulivyokuwa.
Tafadhali. Ndio.
Wananchi walikuwa wanampenda sana yule mzee kwa sababu alikuwa anaenda mahali kwenye jipu.
Ndio.
Jipu ndio alikuwa analifuata. Yeye alikuwa hafuatwi na majipu. Jipu alifuata yeye kwa maliko. Alitibu kule kule chini kabla hajafika juu.
Mpaka akabandikwa jina la lakabu Mtumbu wa Majipu.
Mtumbu wa Majipu. Sasa naomba tu kucheza sauti yake moja.
Tafadhali.
Alikuwa ameenda mahali.
Aha.
Huyu mzee tutamkumbuka sana. Tukipata uongozi kama huu Kenya hii, nina hakika kila mtoto atakuwa anasoma university kwa nyumbani kwa furaha. Wacha nicheze kidogo tu.
Tafadhali.
Kituo cha afya kinaenda vizuri? Hakuna kituo cha afya hapa. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa wilaya njoo hapa. Hakuna kituo cha afya hapa. Haya, mkurugenzi, eleza kwa nini hapa hakuna kituo cha afya?
Mheshimiwa Rais, naitwa Peter Chuka Nambunga, kaimu mkurugenzi wa Mkuranga. Mkurugenzi ameenda kwenye semina ya uchaguzi. Kwa kusema ukweli kwamba kituo cha afya hapa tupo na tunaendelea kujenga, tunashukuru serikali yako imetusaidia.
Tumepata milioni 200 na sisi wenyewe tumeongezea milioni 200 na bado kinaendelea.
Kinajengwa wapi?
Hospitalini.
Jamani, tusikilizane basi ndugu zangu. Kwa hiyo kituo cha afya kinajengwa cha milioni 400.
Yes.
Kiko wapi?
Kipo hospitali kuu ya Mkuranga.
Hebu njoo, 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 njoo baba. Hebu mpe maiki huyu. Naenda pale maiki baba, hebu eleza.
Naitwa Hamisi Shabani Mwalami na Solokondo Mareka Oyoyo, mkazi wa Mkuranga, mzaliwa wa Mkuranga. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Rais ungeenda kutizama kwanza hayo mazingira hapo Mkuranga kituoni. Na nina kero nyingi sana Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi stendi kama unavyoiona terminal pale tunapigwa matope. Nani kule soko linazidi tu tandabui, watu hawataki kwenda, na mkuu wa wilaya analijua hilo, afisa biashara analijua hilo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba twende tu kidogo kaangalia yale mazingira pale. Na
Ameenda mwenyewe.
Na yuaenda.
Unaona?
Akiambiwa twende yuaenda.
Anaenda. Sasa imagine huyu bwana alikuwa anadanganya peupe.
Mchana mchana jua la waka
Anadanganya peupe mchana mbele ya rais kwamba mheshimiwa, kituo cha afya kipo, hata tutashukuru serikali yako ilitoa shilingi milioni 200 kiko pale.
200
Watu hapana hapana, ndipo kalitumbua bwana. Sasa siwezi kuendelea zaidi kwa sababu huko mbele kuna watu kadhaa wamefutwa kazi on the spot kwa hii sauti hapo hapo, na akasema wananchi wasilipe ushuru mpaka kile kituo cha afya kijengwe, na watatoa pesa zao za mfukoni. Umeelewa?
Sana.
Nyinyi mtajenga na pesa zenu za mfukoni, nitakuja fungua hicho kituo baada ya miezi miwili mbele. Na akamwambia mkubwa wake, njoo, hebu andika kwenye diary hapo, tarehe fulani hajafungua kituo hapo. Abud, ndugu yangu, serikali imetoa umedanganya wananchi, unaona?
Nasema
Alafu anasema kumbe zile pesa pia ulikuwa umepawa jamaa walizifuja.
La ilaha illallah.
Sasa hii ndio uongozi bro, unaona? Huu ndio uongozi ambao unakuja kwa wananchi chini, unawasikiza. Manake watu wanasema rais amesema tulifanya juzi, kumbe hajafanya kitu. Sasa alikwenda paka akamuita mwananchi kando, hebu njoo wewe, sema yako, wewe sikiza wananchi wanasema nini, wewe mwananchi njoo, hebu shika microphone, wasemaje hapa? Mwananchi akajieleza, naomba twende. Akasema haya, naomba nishuke kwenye gari. Akashuka kwenye gari, twendeni mpaka hapo. Akatembea na mguu mpaka pale, akauliza hicho ndio kituo? Akatoa ruhusa kibomolewe na kijengo kipya. Katikati ya miezi miwili anakuja fungua, na akaandika kwenye diary na hajafungua hiki.
Na hajakufungua.
Kwa hivyo mtakopa pesa, sijui mtakopa wapi, sijui mtajenga na matofali gani, sitaki kujua, lakini wananchi wangu wapate huduma ya afya hapa Kenya.
Ndipo leo hii tunawatizama wabunge hawa, manake na seneta wa Nandi Samson Cherargei anasema kwamba kuna mmoja katika wale mawaziri alipokea shilingi bilioni 15.3, 15.3 billion kutoka kwa Chinese company in 2023 na amerudi kwenye baraza la mawaziri. Na kulingana na seneta huyu ni kwamba stakabadhi ziliwasilishwa kwa kamati ile ya bunge ambayo ilikuwa inahusika na ukaguzi wa hawa wateule, na tena stakabadhi zenyewe kuna mpaka ushahidi, yani sworn affidavit ndani yake. Lakini hatimaye wabunge wakafanza na kufanza, walipopelekewa pia wabunge kwa ujumla wakarudi tena kuwa vile vile ambavyo vijana walikasirika na kufanya maandamano kwa ajili ya kusema kwamba bunge limekuwa rubber stamp, bunge limegeuka na kuwa chombo. Je, msikilizaji, wewe unahisi wabunge hawa wetu wanabadilika ama watabadilika kitabia ikiwa yale ambayo yaliwapeleka wa vijana barabarani mpaka kuvamia bunge ndipo yameanza tena kuendelea? 0727 444454, 0727 444454 au 0738 648881, 0738 648881, yani 0738 64 8881 zikiwa ni nambari za moja kwa moja hewani, na ujumbe mfupi pia tunaopokea kupitia kwa nambari hizo.